Nini maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin? Lakini pia nini maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yudenina alayhinna min jalabibihin? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika mada yetu ambayo ilichukua muda kidogo kutokana na harakati mbalimbali ya kuitayarisha kuhusiana na hii kadhia ambayo baadhi ya watu wanasema kwamba uso wa mwanamke ni uchi. Suala la kusema uso wa mwanamke ni uchi sio sahihi, kutokana na ushahidi mwingi unaoonyesha kwamba uso wa mwanamke sio uchi. Na ndugu zangu katika iman, hakuna kitu kibaya kama ufahamu mbovu wa kuzifahamu notisi za Qur'ani na notisi za hadithi. Kwanza ndugu zangu katika iman, tufahamu kwamba kuvaa nikabu ni sunna na ni jambo zuri, ni jambo ambalo linapendekezwa kwa yule ambaye anajiheshimu zaidi na zaidi, na sio kila ambaye havai nikabu hajiheshimu, kwa sababu sisi tunaitakidi kwamba uso wa mwanamke sio uchi. Kwa hiyo lau kama mwanamke atavaa nikabu, basi itakuwa ni jambo bora zaidi, wala hatubezi tukasema kwamba hatutaki nikabu. Hapana, nikabu tunaikubali na ni jambo zuri kabisa, lakini hii kuvaa nikabu ni sunna. Kwanza tujue hapo. Kwa hiyo uso wa mwanamke si uchi, na ni juu yao wanaume kuinamisha macho yao chini, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratu Nur, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema uambie waumini kwamba wainamishe macho yao, wainamishe chini macho yao. Ni sawa mwanamke huyu awe amevaa nikabu au hakuvaa nikabu, amri ya kuinamisha macho yake chini ipo pale pale. Ni sawa kavaa nikabu au hakuvaa nikabu, uso unaonekana au haonekani, basi ni juu yake, ni juu ya waumini wa kiume kuinamisha macho yao chini. Lakini pia tujue kwamba ni faradhi kwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunika nyuso zao. Ni faradhi kwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunika nini? Kufunika nyuso zao, hilo tulijue, na sio kwa wabaki ya wanawake waliobakia. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa nabii, lastunna ka ahadin minan nisa. Tafsiri ya ufupi ni kwamba nyinyi ni tofauti na wanawake wengine. Tafsiri ya ufupi sio tafsiri ya neno kwa neno. Lastunna ka ahadin minan nisa, kwamba nyinyi ni tofauti na wanawake wengine. Kwa hiyo stara yenu nyinyi ni tofauti na stara za wanawake wengine wa Kiislamu. Kwa hiyo wao kwao ni wajibu kufunika nyuso zao. Sasa wacha tuiangalie tafsiri ya hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul lilmu'minina, qul lilmu'minati, wa qul lilmu'minati, sema uambie wanawake hao, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, sawa wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala asidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa kile ambacho kimedhihiri kunako hayo mapambo. Al-Imam Shafi, Imam Shafi amenukuu kauli ya Ibn Abbas. Ibn Abbas ambaye huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua kwa kusema, Allahumma allimhu alhikma wa ta'wil alkitab, Mwenyezi Mungu mfundishe hikma na taawili ya kitabu. Ibn Abbas akasema kwamba isipokuwa uso na viganja viwili, na lau ingelikuwa uso ni uchi, basi usingeliwachwa wazi, usingeliwachwa wazi baada ya kuhirimia mwanamke. Baada ya kuhirimia uso unatakana uachwe wazi, asiufunike, labda kwa kinamna maalumu manake, lakini hatakikani mwanamke kufunika uso baada ya kuhirimia. Sasa wengine husema ile dharura, lau kama ungelikuwa uso wa mwanamke ni uchi, dharura ile Ifunuliwe mbele za watu wote, watu 10,000 wale. Ndugu zangu katika imani, tufahamu vizuri, hakuna kitu kibaya kama ufahamu mbovu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, sawa Na wateremshe mitandio yao ala juyubihinna, wateremshe mitandio yao katika jaib. Manake jaib ni futha, ni ule uwazi unaoizunguka kanzu yake mwanamke hapa, ule uwazi unaoizunguka shingo, sawa ile ndio jaib. Kwa hiyo hapo imekuja juyub kwa jamu. Lakini pia vile vile waliyadribna bikhumurihinna, sawa khumur ni jamu ya khimar, mtandio. Kwa hiyo itakuwa mitandio, wateremshe mitandio yao, sawa, ala juyubihinna. Na khimar, mtandio, ni ambacho hujifunika kwacho mwanamke katika nini? Katika kichwa chake, sio kinachofunika uso. Kinachofunika uso hakiitwi khimar, mzee, hakiitwi khimar, sawa Haikuja amri katika Qur'ani kuhusu nikabu, wala katika kuhusu wajibu wa nikabu, wala katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wajibu wa nikabu. Nikabu ni kile ambacho hufunika usoni. Tuko pamoja? Yani tunakusudia kwa hawa wanawake wasiokuwa wa mtume wa manabii sallallahu alaihi wasallam, yani wake wasiokuwa wa manabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuangalie sababu nuzuli ya kuteremka hii aya, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin. Wanawake kipindi hicho kabla ya kushuka aya hii walikuwa wanavaa mtandio, halafu zile ncha za mitandio zinaning'inia huku upande wa kulia katika bega lake huku kwa mbele, na upande wa kushoto katika bega lake huku kwa mbele. Sasa hapa shingo ilikuwa inaonekana, wale wanawake shingo zao zinaonekana mpaka kifua chao hapa karibu karibu zinaonekana, jambo ambalo leo wanawake wengi ndio hufanya hivyo ili wapate kuonekana nini? Wapate kuonekana hichi kifua chao. Sasa ndio wakaamrishwa mcha hii huku ambayo inaning'inia huku upande wa kulia waipeleke huku, na hii huku waipeleke huku, ili ipatikane stara ya kufunika nini? Ya kufunika chini huku ya kidevu, lakini pia vile vile ipatikane stara ya kufunika shingo, hapa mwanamke asionekane. Na hapa ndipo inapopatikana stara ya wajibu. Inapopatikana stara ya wajibu. Ama uso wa mwanamke sio uchi kwa ijmaa ya wanawachuoni, kama alivyoeleza wanawachuoni akiwemo Al-Qadhi Iyad na wanawachuoni wengine, sawa Na ama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo yudenina alaihinna min jalabibihin, yudenina alaihinna min jalabibihin, kwamba ajiteremshie jilbabu zao. Hii amri siyo ya wajibu, sawa Hii amri siyo ya wajibu, bali hii ni sunna. Na jilbabu sio nikabu wala khimar. Jilbabu ni nguo ile ambayo mwanamke huvaa kutoka kichwani, sawa mpaka chini ya miguu. Manake ni nguo moja ambayo imeanza kichwani mpaka chini ya miguu, na wala hapa kutajwa nikabu. Tufahamu lugha ya Kiarabu, hapa kutajwa nini? Hapa kutajwa nikabu. Kwa sababu gani? Manake hii ni ziada katika kujistiri. Tayari ameshajistiri tokea mwanzo, sawa alafu baadaye anakuja kujivalisha hiyo jilbab ambalo ni guo linalokusanya mwili mzima, sawa kutoka juu mpaka chini. Na anayefanya hivi jambo zuri. Kwa hiyo uso wa mwanamke na viganja vya mwanamke sio uchi. Katika dalili inayojulisha kwamba uso wa mwanamke sio uchi ni katika hadithi, katika Sahihi Muslim hadithi ipo, amepokea Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alimwambia kwamba huyo sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khatabtu mraa, nimeenda kumposa mwanamke. Mtume akamuuliza, hal nadharta ilaiha, ushamwangalia? Ushamwangalia? Sahaba akajibu la, sijamwangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhab fanzur ilaiha, nenda ukamwangalie. Wanawachuoni wanasema kwamba idhhab fanzur ilaiha ay ila wajiha wa kafaiha, nenda ukamwangalie usoni mwake, sawa, ukamwangalia usoni mwake, ukamwangalia na nini, na ukamwangalia viganja vyake. Sasa lau ingelikuwa uso wa mwanamke ni uchi hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrishe huyu akaangalia uchi wa mwanamke? Hii hadithi hatuioni, imo katika Sahihi Muslim.
Lau ingelikuwa uso wa mwanamke ni uchi, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha sahaba ende akauangalia uchi? Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama ufahamu mbovu wa notisi za aya na hadithi. Na yule sahaba akaenda akafanya kama alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ushahidi mwingine unaonyesha kwamba uso wa mwanamke sio uchi ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Hii aya hii sababu nuzuli unaijua hivi? Katika alichokipokea Imam Bukhari na Imam Malik na Imam Muslim na Imam Abu Daudi kwamba kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwamba kulikuwa kuna baadhi ya maswahaba ambao kwa maana kuna kwanza tuifahamu hii maana ya aya, walaqad alimna almustaqdimina minkum, na hakika tumekushawajua waliotangulia, walaqad alimna almustaakhirin, na tumekushawajua waliobaki nyuma. Sawa eh? Sasa kulikuwa kuna sahaba anaswali huku katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake walikuwa wakiswali nyuma, hususan wale watu ambao wanakataza wanawake kuingia katika msikiti. Si haki hii, si haki. Alafu wanaita majina mabaya, wanaita vitumbua. Si haki hii. Wanawake ni ruhusa kuingia katika msikiti, asije akakwambia mtu yoyote yule. Sasa kulikuwa kuna sahaba yeye alibaki nyuma na kulikuwa kuna mwanamke mzuri mno, mzuri kwa maana mzuri. Sasa kuna sahaba yeye alikuwa akibaki nyuma ili wengine walikuwa wakitangulia mbele. Sasa huyu alikuwa akibaki nyuma kwa makusudi ili akiruku pale apate kumwangalia yule mwanamke namna ule uso wake ulivyokuwa mzuri, namna uso wake ulivyokuwa mzuri. Sasa natija tunayoipata hapa vipi? Natija tunayoipata hapa kuonyesha kwamba hata katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mwanamke hakuwa akijifunika nini? Hakuwa akijifunika uso wake. Na lau engelikuwa uso wa mwanamke ni uchi, Mtume sallallahu alaihi wasallam engeliamrisha kwamba watu wakiingia ndani ya msikiti wanawake wafunike nyuso zao. Sasa na huyu sahaba aliyekuwa anakaa, manake akirukuu huangalia kwa upande wa chini hivi ampate kumwangalia yule mwanamke. Hivi mtu mwanamke anapovaa nikabu huonekana sura yake? Hapana. Ndugu zangu katika iman, kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Al-Fadl mtoto wa ami yake huyu katika kipando. Akaja mwanamke mzuri mno kuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya masuala yake. Sasa yule Al-Fadl ambaye kapakiwa nyuma kule akawa anamwangalia yule mwanamke namna gani alivyokuwa mzuri, na yule mwanamke naye alikuwa akimwangalia Al-Fadl huyu huku namna gani alivyokuwa mzuri mno. Kwa hiyo tayari ilikuwa kama sheitani ashaanza kutia fitina baina ya watu hawa wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuza Al-Fadl mtoto wa ami yake, akamgeuza hivi shingo hivi, akaikamata hivi, akamkamata hivi, akamgeuza hivi ili asimwangalie yule. Sasa basi natija inayopatikana hapa, lau engelikuwa uso wa mwanamke ni uchi, basi Mtume hivi kweli aridhie maasi? Hivi Mtume aridhie maasi? Yanafanywa maasi kisha aridhie tu, abakie tu? Hapana. Na huyu ni kwamba mwanamke huyu alikuwa hakufunika nini? Hakufunika uso wake. Na ndiyo maana kisha ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini umefanya vile? Akamwambia, ninahofia sheitani kuja kuwatumbukiza hawa katika nini? Katika haramu. Ndugu zangu katika iman, ushahidi kwenye masala haya ni mwingi mno, upo wa kutosha kabisa. Na nyinyi watu ambao mnasoma hadithi, mnasoma vitabu mbalimbali, mnalijua hili. Kwa hiyo uso wa mwanamke sio uchi, wala viganja vyake sio uchi, wala sauti ya mwanamke sio uchi, japokuwa hatukueleza humu, lakini ipo siku insha Allah taala tutakuja kueleza. Kuna baadhi ya watu wanazifahamu vibaya hizi notes za Qur'ani, kisha wanatuhumisha vibaya watu. Manake ule ufahamu mbovu hasa ni hasara mtu katika dini yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu salama katika dini yetu na dunia yetu. Mwenyezi Mungu asamehe wazee wetu waliokushatangulia. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.